Nitoe taarifa fupi sana kuhusu mradi wa barabara ya Kitai mpaka Litui, hususani kipande hiki cha kutoka Amani Makoro mpaka Ruanda. Mheshimiwa Waziri, nianze na takwimu za usanifu. Barabara hii, Mheshimiwa Waziri, imesanifiwa kwa kuzingatia uzito wa magari wa TLC 20 na design life ya hii barabara ni miaka 20, na matabaka yatakayokuwepo kwenye barabara hii, Mheshimiwa Waziri, ni 7. Tukianza na juu kabisa kwenye lami, kutakuwa na tabaka la lami la milimita 50 ambayo ni sawasawa na inchi 2, ambayo itatumia teknolojia ya asphalt concrete, lakini super pave ambayo ni teknolojia ya kisasa kabisa ambayo inazingatia hali ya mahali kwa maana ya jiografia, lakini inazingatia uzito wa magari, lakini pia inazingatia hali halisi ya muda wa maisha barabara, lakini jiografia kwa maana ya variation za temperature, lakini pamoja na hiyo ya uzito wa magari. Kwa hiyo na tabaka la pili la msingi litakuwa ni tabaka la kokoto ama mawe yaliyosagwa ama CRR, na itakuwa na unene wa milimita 150 ama inchi 6. Lakini chini ya hiyo kutakuwa na tabaka la msingi la chini ambalo litakuwa katika layers mbili ama matabaka mawili, ambayo ni changarawe iliyochanganywa na cement. Itakuwa na C1 yenye milimita 150, lakini chini yake kutakuwa na C2 ambayo ina milimita 150 pia. Alafu chini ya hapo patakuwa na changarawe nzuri ambayo inakuwa na ubora wa G15 ama G15 na ambayo itakuwa ni 150 pia milimita, lakini chini yake pia tutakuwa na changarawe yenye ubora wa G7 ambayo itakuwa milimita 300, na chini kabisa tutakuwa na kifusi cha G3 ambacho kitategemea mabonde ambayo yapo katika barabara, maana lengo lake ni kupandisha ili barabara iwe katika level inayotakiwa. Kwa Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi hizo ni takwimu za usanifu. Lakini tukija kwenye swala la mtekelezaji kwa maana ya contractor anayefanya kazi hii ni China Railway Seventh Group, na anafanya mradi huu kwa maana ya works kwa gharama ya shilingi bilioni 60.5, na scope ya kazi, Mheshimiwa Waziri, ama mawanda ya kazi ni ujenzi wa kilomita 35, lakini pia atajenga madaraja 4 makubwa. Kazi hii ilianza tarehe 15 Juni 2022, na kama alivyosema precisely mbunge ni kwamba ilipashwa kukamilika mwaka jana mwezi Disemba tarehe ya 14. Ni kweli kwamba mpaka tunapozungumza hali ya maendeleo ya utekelezaji wa mradi si nzuri, maana mpaka tunapoongea, Mheshimiwa Waziri, tuko kwenye asilimia 25 ukilinganisha na asilimia 100. Kwa hiyo ni kama mkandarasi yuko nyuma kwa asilimia 75, na kimsingi muda umeisha. Kilichofanyika sasa hivi wakati wa kuendelea kusort out tatizo hili ni kumpa provisional extension ya miezi 4 ambayo nayo inaisha mwezi Aprili kwa ajili ya kuona namna ambavyo tuna sort out namna ya kuondoka kwenye huo mkwamo. Lakini Mheshimiwa Waziri, mkandarasi ameshalipwa kiasi cha bilioni 11.8 na anadai bilioni 2.3 tu. Na kwa upande wa mhandisi mshauri, tunaye mhandisi mshauri anaitwa Lea Associate South India, South Asia, sorry, PVT, yeah, Private Limited. Thank you. Ambaye naye anasimamia kazi hii kwa gharama ya bilioni 2.4, na yeye Mheshimiwa Waziri aliingia mkataba baadaye kidogo, maana mkataba wake unaanza Februari 2023 na unakamilika Agosti 2024 kwa maana ya mwaka huu. Na yeye huyu ameshalipwa malipo ya milioni 413 na anadai milioni 160 tu. Mheshimiwa Waziri, tuna swala zima la fidia ambalo fidia yote ya milioni 337 imeshalipwa. Kwa hiyo hakuna madai yote ya fidia kwenye barabara hii. Lakini Mheshimiwa Waziri, ziko changamoto ambazo tunaamini ndio zimepelekea hali hii. Changamoto ya kwanza ni mkandarasi alichelewa sana kuleta wale wataalamu wake muhimu wa mradi. Maana taarifa zinaonyesha kwamba mtu muhimu kama highway engineer, topo surveyor na structural engineer kwa upande wa madaraja wameingia site kuanzia Januari mwaka jana mpaka Novemba, wakati tunakaribia kumaliza mradi. Hiyo ni changamoto moja ya kwanza ambayo imetufikisha hapo. Lakini changamoto ya pili, Mheshimiwa Waziri, ni ujenzi wa maabara na uwekaji wa vifaa vya maabara kwa ajili ya kutesti materials mbalimbali kwa ajili ya ujenzi. Hilo nalo kuna ucheleweshaji mkubwa wa eneo hilo, na mpaka tunapoongea sasa hivi jengo limekamilika, lakini vifaa vipo na tumelazimika kutumia vifaa vya mkandarasi, jambo ambalo si sahihi. Kila mmoja anatakiwa awe na maabara yake. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Waziri, ni kasi ndogo ambayo imetokana moja na kutokuwa na mipango mizuri ya kazi, kwa maana ameshindwa kufuata programu yake ya kazi, lakini ameshindwa kutumia vizuri fedha ambayo ameshalipwa mpaka sasa hivi, lakini pia kwa kuzingatia kwamba alipashwa pia inject pesa kwenye mradi wake, kwa sababu tunapowachambua makandarasi kuwapa kazi tunaangalia pia uwezo wake wa kifedha, financial resources. Kwa pamoja na hizi ambazo tumemlipa ambazo anadai kidogo, hawezi kuwa utetezi, kwa sababu pia tumempa advance yetu ambayo haijarudi bado, ana advance yetu. Kwa hata kama angekuwa anatudai, tukiamua ku trade off inawezekana sisi bado tunamdai. Kwa hilo nalo ni la kuzingatia, Mheshimiwa Waziri, na ameonywa mara kadhaa kuhusu hiyo slow progress. Na mara ya mwisho, Mheshimiwa Waziri, utakumbuka ulielekeza kwamba tufanye high level management na mkandarasi, na tulifanya hivyo, na alijikomiti kwamba angeongeza fedha zaidi kwenye mradi, lakini angekuja na programu ambazo zina uhalisia katika utekelezaji. La mwisho kabisa, Mheshimiwa Waziri, kama changamoto ni kwamba watumiaji wa barabara pia wamekuwa na changamoto hasa wakati wa mvua, kwa sababu diversions zinakuwa hazipitiki, na hilo limeleta usumbufu na wamelazimika kuendelea kutumia barabara hii pale ambapo diversion hazifanyi kazi vizuri. Kwa Mheshimiwa Waziri, la mwisho kabisa nizungumzie habari ya ajira kwenye mradi huu. Swala la ajira mpaka sasa hivi wameajiriwa takriban Watanzania 99, lakini na hawa wageni kama 9. Kwa upande wa mkandarasi kwa asilimia karibu 92 ni wenzetu wa Tanzania wamepata ajira kwenye shughuli hii. Lakini kwa upande pia wa key staff kuna Watanzania wenzetu kama wawili ambao wameweza kuajiriwa ukilinganisha na wageni 9. Kwa hiyo ukiangalia katika asilimia kwenye local content, manake bado kwenye kazi za kawaida Watanzania wako wengi, lakini kwenye zile kazi za kitaalamu Watanzania bado ni wachache. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, naomba kuwasilisha.